Saad Kawemba Biemba hapa. Saad, habari za asubuhi?
Salama.
Mzima?
Nashukuru Mungu.
Saad, tumekupigia live hapa Crown Sports asubuhi hii.
Subhanallah. Haya, nini tena?
Saad, wewe ni kiongozi ama umewahi kuwaongoza mpira kwenye level zote za club mpaka za shirikisho. Kwa hiyo tunakuweka kama viongozi waandamizi wa mpira hapa Tanzania. Mjadala wetu ambao tunajadili hapa ni kuhusiana na sakata ile ambayo linaendelea hapa katikati la madai kati ya shirikisho na klabu ya Yanga. Kuna masuala haya ya club licensing, nadhani mjadala wetu wewe utatusaidia hapa tuone huu utaratibu unaotumika. Njoo tuhakiki. Yanga wamekwenda tena wamekuambia tuwezi kuhakiki, tunataka barua. Huu utaratibu unaoendelea kati ya shirikisho na mwanachama wake ni utaratibu ulio sawasawa, hasa ukizingatia masuala yote ya leseni kwa vilabu na namna ya kudaiana?
Subhanallah. Kwanza niombe radhi kwamba niko barabarani, inabidi nipaki gari niwasikilize, lakini mnaniweka hewani. Siwezi kusema hapana, kwa sababu kuna watu wanasikiliza kwa heshima yao, inabidi tuzungumze ili tusije tukatoa heshima kwa watu ambao wanaotusikiliza.
Ndio. Ndio.
Kiufupi, kinachoendelea hakina tuseme tija sahihi, kwamba hakina afya njema kwenye mpira kwa wakati huu, lakini katika picha kubwa inaweza ikawa sababu ya kututoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, tukawa salama zaidi kama tutasimama kwenye uweledi na tusoma kwenye ushabiki,
Ndio. Ndio.
kwa maana kwamba mimi nikiangalia kinachoendelea au nikisoma jinsi ninavyoandika, nikisikiliza, kwa sababu sipo neither, sio kwenye klabu, sio kwenye federation, lakini naliona hili jambo linachukua picha tofauti. Klabu inaongea, ukimsikiliza msemaji wa klabu anasema ni maelekezo ya kamati ya utendaji. Yaani ina maana kwamba klabu ilishafikia wakati structure zao zimekaa, yani wamebakiza level moja tu ya kwenda mkutano mkuu na kutoa hidhani. Lakini kwenye shirikisho ukiangalia ni kwamba bado tunaongea katika secretariat level, ni kwamba kamati ya utendaji ya shirikisho haina hilo jambo, halijapewa kwenye meza yao kuona kwamba wana tatizo na mwanachama wao.
Ndio.
Sasa hapo tayari kunakuwa na level mbili tofauti za kuzungumza. Huyu anakuja na maelekezo ya kamati ya utendaji, hawezi kuyapindisha. Unamwambia tukae chini tuzungumze, maana yake hamwezi kuzungumza mkaelewana. Ni means kwamba itakiwa iweke kwenye level nyingine tena ili waweze kuelewana. Unaposema unanidai tukae chini, maana yake ni lazima ulete document kwamba unanidai, ili nami niseme nakudai mimi. Na hili unalijibu kirahisi sana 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 kwa kutumia level za club licensing, nikiwa na maana kwamba katika mihimili zile nguzo za club licensing ambazo ziko tano,
Ndio.
hapo wote wanazungumzia fedha. Kwa hiyo nguzo inawahusu ni nguzo ya financial criteria,
Ndio.
ambako kule ndiko kunakuwa na taarifa za kifedha ambazo kila klabu inatakiwa kabla msimu kuanza iwe inawasilisha taarifa za kifedha ambazo zimekuwa audited, zimekaguliwa maana yake na mkaguzi,
Ndio.
ambazo zile taarifa zitaonyesha madeni ya klabu wanayodai na wanayodaiwa. Sasa kule mtathibitishana nyinyi wote kwamba hapa kuna deni hili na hili linalipwa lini. Kwa hiyo ina maana kwamba nimeanza kule kwenye level ya kamati ya utendaji, maana yake tayari wale kwenye good governance wameshakaa sawa, maana yake walishapeleka ile ripoti yao kule ya kifedha kwamba huyu kwa nini hajalipa, kwa nini hajalipa, hizi hela zitakiwa ili tuweze kuendelea.
Ndio.
Sasa na wewe unapokuwa umepokea zile, hamkai kwenye level ya secretariat tena, ni kwamba ukipokea unakwenda kwenye Idara yako ya fedha, unachukua ripoti idara ya fedha, unakaa nazo juu ya meza, alafu katibu mkuu peleka ile kwenye kamati ya utendaji, mshawishi kiongozi wako, kilisha kamati ya utendaji, kuna jambo hili hapa, 1 2 3, wana kamati ya fedha ikae ikubaliane, hawa watu wanatudai hiki hiki, kama ni kweli mnathibitisha zinalipwa lini, kwa sababu mtu afungwe na deni, mnakubaliana mnalipana lini. Lakini tulipo sasa hivi ni vurugu, ni vurugu, mimi naita ni mgogoro, na unahitaji, kwa bahati mbaya sana Tanzania hatuna chombo arbitral of sports, hatuna ambacho ndio chombo kinatakiwa mwanachama na anakuwa anagombana chama chake anakwenda kwenye level nyingine ambayo ile chombo ndio kinachokaa kusikiliza hilo jambo. Kwa hapo tulipo sasa hivi, ukiwasikia hawa wanakuambia tuna imani na fulani na fulani, kwa yule fulani wakaweza kukaa naye meza moja wakazungumza tena. Inatakiwa kwenda kwenye arbitral board. Arbitral board Tanzania hatuna, anakwenda wapi? Ndio maana nasema kwamba huu mchakato, hii kinachoendelea, mgogoro ukiuangalia kwenye big picture utatupeleka sehemu nzuri sana kama tutaacha ushabiki na tutoke vizuri. Lakini kwa hali iliyopo sasa hivi ni hali ambayo si nzuri, kwa sababu inasikitisha kuona kwamba mtu anacheza mechi, mashindano, anamaliza, alafu bado hajapata pesa zake za udhamini. Kinachosikitisha ni kwamba nimekuwa nisema nimenukuliwa, maanake kuna barua inatembea kwenye mtandao na signature yangu na nimetumiwa, nimeiona. Ni jambo ambalo ni true, limefanyika, lakini umelikuta lipo. Sasa nasema what is this? Mtu anashiriki mashindano ameshinda, alafu hela hakuna. Ilikuwaje mtu akwambia tutawalipa? No, we have this issue, embu lipeni through that. Lakini mnaanza shindano la mwaka jana kama hilo lilokuwepo Strategy Cup, wamekuja katikati ya mashindano, yani so wameanza shindano, wamekuja kati ya mashindano, alafu mkihoji ya watu wanakujaje, wanafanya nini, hampewi majibu. Mnashinda mashindano, mmechukua kikombe, mnapewa medali, mnapewa kikombe, pesa ziko wapi? Hamjui. Hata pesa yenyewe mnazodai hamjui mdai namna gani, maana hamjui ni kiasi gani. Sasa hii yote hiyo ni
Sasa hapo timu inashiriki vipi? Inashiriki timu inashiriki bila kujua na yenyewe wanashindania nini? Saad.
yani nakwambia kwanza, huyo mdhamini mwenyewe aliletwa kwa katikati ya mashindano, na kisha tuliona tu mfika 16 hatua 16 bora, ndio mdhamini alipoingizwa. Tumeanza mashindano tulikuwa tunajua mdhamini ni Azam Sport Confederation Cup. Katikati anakuja mdhamini CRDB. Mnakwenda mpaka mwisho, mnauliza huyu mdhamini analeta nini, tunapata nini? Haujibiwi. Na barua zipo zinaandikwa. Kumbuka kwamba at the center of that, kwa sababu mkurugenzi wa mashindano lazima uulizwe, unakwenda kwenye bodi unaulizwa hii ya mashindano yako namna gani, hebu waandikie na watu wapeni hizo taarifa. Mnarudisha kwenye bodi kwamba tuna majibu. Sasa unafika fainali Zanzibar, unashinda, unashangilia, unapata medali, unapata kikombe, unarudi ofisini, mtu wa council anakuuliza, hey brother, pesa ya prize money iko wapi hapo? Unawaandikia watu hawakujibu, hiyo prize money ni kiasi gani? Sasa nishtuka juzi nikasema afadhali hata jana nilimsikia CEO anazungumza, anasema ushaambiwa ni kiasi gani. Maana hakuna official documentation kusema kwamba ukishinda CRDB Cup utapata kiasi gani za prize money. Hiyo official communication haikuwepo.
Lakini TFF walikuwa na, kama we umekiri pia tunakubaliana hawa wadhamini wengine walikuja katikati.
Na sidhani kama walipewa mpaka leo ipo
Maanake TFF walikuwa wanaendelea na ule udhamini wa mwanzo wa Azam ambao kila timu ilikuwa inafahamu prize money yake ni milioni 50 na
50, that's it, eh? Sasa anapokuja katikati, maana umemchukua, yani kwa nini Azam aliondoka, kwa nini aliingia? Sisi wadau tunacheza tunafanya mashindano, kwa nini tuambie?
Na kwa nini iitwe CRDB?
Yani ameingiaje CRDB, ameingiaje CRDB, Azam katoka ingia CRDB? Ni question ambayo unatakiwa uitishe good. Mimi hapo nakwambia kinachosumbua ni ile good governance. Ndio maana nakwambia kwamba wakati klabu ya Yanga anaongea, msemaji akiongea anakuambia anarifaa kamati ya utendaji, unakwenda kwenye shirikisho wanaongea ni secretariat. Sasa tayari good governance hapo inakataa, level ya communication hapo hamwezi kuwa sawa. Ni kwamba tunapoongea hapo, wenzetu hata huko dunia ya kwanza walitoka huku, walikuwa na vurugu hizi, walitoka. Sasa hivi hizi pillars wenzetu wamesimamia vizuri kabisa.
Na sasa hivi wanazungumzia financial fair play tayari, manake hizi nguzo tano wao wameshazisimamia, ziko clear. Sisi hapa bado tunasuasua, hatuonyeshi utashi wa kusimamia hizi nguzo tano, na ndipo mpira ulipo. Unapoenda kufanya hivyo, bahati mbaya sana Tanzania ni nchi ya matukio, inasikitisha, nasema hii kwa uchungu sana, ni kwamba tuna kitu ambacho kimetudisturb hapa katikati, ni dabi haijachezwa, lakini naona wiki hii tumehamisha goal post. We are not talking about derby, tunaongelea swala la madeni. Ina maana when are we going back to derby? Hiyo derby inachezeka kwa sababu hapa watu wanawekeza fedha zao. Mpira umebadilika, sio mpira tena wa kushangiliana, mpira ni fedha. Tuna sponsor. Je, hii saga inakwenda, tunamuona huyu CRB ataendelea kuwepo au na yeye ataondoka? CRB akiondoka anakuja nani? Hawa wadhamini, hawa ni partners ambao wanasimamia hivi vilabu wanaweza kuendelea kukaa kwenye hivi vilabu tena kwenye kioski kama hii? Huu mpira unakwenda wapi? Sasa ni swala ambalo ilitakiwa tusoti issue ya dabi, na haya mengine yanafunguka taratibu, lakini yakiendelea kufunguka na tunayataka wenyewe, lakini tumewekea sasa nguvu zote tumekwenda kwenye madeni. Swala dabi limeendekea, halizungumziki tena, tuzungumzi, na inakuwa ni issue nyingine ambayo sijui tutamka lingine, kesho tutamka na lingine tena tuzungumze, lakini the bottom line hayo ni kwamba hatuna good governance. Hiyo mimi ndio kwa ufupi tu.
Tumalize. Okay, hatuna good governance. Hebu tumalize kama kuna changamoto labda ya mawasiliano, klabu zinashiriki kwenye ligi msimu wa kwanza, wanakwenda kwenye msimu mwingine, na room ya vilabu ambao ndio wanashiriki kwenye mashindano yenyewe ya TFF, room ya vilabu kusimamia haya ambayo baadaye wanakuja kuyasema nje wakati walikuwepo na wanashiriki hayo mashindano, nafasi ya vilabu ikoje kwenye good governance?
Kwenye good governance hapa ilikuwa very simple, yani shindano lolote lile ni kwamba unapokuwa unataka kuanza shindano, unataka kuanza, unajua partners wako ni kina nani, unawaita, mnakaa chini, mnazungumza. Siku hizi hatuhitaji kukutana uso kwa uso, means communication ni nyingi sana. Ni kwamba make a video conference, mtakuwa kwenye webcam, mtazungumza kila mtu alipo, wala mhitaji kuitana center moja mkakaa mkazungumza. Moderator yupo, chairman atakuwepo, na watu wote mna join kwenye hiyo mkutano na mnazungumza, mnapeana taarifa. Shindano linaanza hapa kwa level hii na itakuwa hivi, tuta level hii, haki zako ni kila kwenye partner, kwenye hizo nani partnership good governance ni kwamba kuna haki na kuna wajibu. Nyie mnasema kuna right and responsibility. Kwa hiyo right za sponsor ni zipi, responsibility ya wewe ni zipi, na right zako ni zipi, na responsibility ya sponsor ni zipi. Lazima kila mtu ni two ways. Ni kila kwenye haki kuna wajibu. Haki yangu ni ipi na wajibu wangu ni nini? Kwa hiyo hivi vitu lazima vieleweke toka mwanzoni kabla mjaanza. Lakini bahati mbaya sana ni kwamba haya mashindano yanakwenda kwa sababu watu wanachoangalia ni ile atmosphere. Kule mwisho nitapata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa, let me go in and fight. Sawa, you get it there. Lakini mwisho wa siku wewe unapata nini? Hili swala limekuwa ni tatizo, halizungumzwi, ambalo ni very simple tu. Ule mkataba watu hauhitaji wote. Zungumza haki na wajibu, right obligations ziweko pale, ili mimi kesho nisije nika let's say EFM yenye Crown mnakubali kwamba mmechukua bonanza yenu mmeweka pale juu, mmesponsor, alafu mimi nakuja kwenye ile bonanza nimevaa t-shirt ya Wasafi au nime na brand za Wasafi. Nyie hamkunielewa, ni ambush marketing. Sasa leo hujaniambia mimi kwamba jibu halieleweki, labda nyie mmekubaliana kwamba Crown tukisponsor hatuhitaji mtu yote aje na brand zote zinaruhusiwa. Ni nyie mmeamua, hakuna exclusivity ambao watu wengine wanaweka. Lakini kama mazingira ya kawaida ni kwamba wewe ndio mwandaaji wa haya mashindano, ni lazima uwaite wadau wako ambao vilabu ndio wanaocheza, mkae chini mkubaliane, tutacheza kwa taratibu zipi, mwisho wa siku utapata nini na huyu anapata nini, haki yake ni nini na wajibu wenu ni nini. Hilo jambo sincerely, kwa muda wangu nilokaa kwenye vilabu sikuliona hata siku moja likitekelezeka.
Na hilo ni jambo ambalo communication hapo ina breakdown. Haya, kama hilo hakuna, tuandikie. Sikuiona hiyo barua, hata kama ingekuja ningeonyeshwa, sikuiona mimi kwamba barua. Sasa jamani, tunakwenda kwa CRDB, tutapata hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, itakuwa ndio level ambayo tutakuwa nayo. Tuonyeshe tu ile mkataba wote wengine bakia nao, tuonyeshe tu breakdown tu ya hizi pesa zitakuwa hivi. Sasa ukisema kwamba ilikuwa milioni 50 na Azam amekuja huyu itabaki milioni 50 ile ile, sitakuuliza kwamba kwa nini Azam aliondoka sasa, kwa nini umlete huyu mpya?
Okay.
Naona wote so kwamba yeye alikuwepo kameongeza value, kaongeza nini yani ambao huyu ameshindwa kuwepo au amekataa yeye mwenyewe au what is it? Hizo information zilikuwa hazipo, lakini bottom line ni nini kakaangu? Kwamba tunasema unapotaka kuanzisha mashindano, shindano lolote lile, ni lazima ufanye au utoe taarifa kwa wale ambao wanashindana. Nitolee mfano wa mashindano ya CAF, very simple.
Asante. Ndio. Okay.
Mnapoenda kwenye CAF wanawaleteni ile statement zao very clear, na wanawaambieni grupu hii mtapata nini, mtapata nini. Kanuni zinazungumza hivyo, na bado watakuandikia tena pamoja kwa kanuni hivyo, watakuandikia tena hiyo confirmation hiyo kani. Na shindano likiisha tu, umepewa medali pale juu jukwani, umerudi, hautokaa within 2 months, account yenu inasoma kwanza, inakuja email, inakuja na barua official na kuisoma kwamba account yako imekuwa disbursed this amount of money, ndio haki yako, lakini through that ulikuwa na kosa hili, faini yake ni hii, kosa hili faini yake ni hii, tumededuct hizi hapa, invoice yako hizo hapa, kilichobakia ndo cha kwako hicho hapo ilobaki. Na hakuna ambiguity on that. Hamwezi kuulizana kuambia CAF uambie sijapata prize money yangu, haiwezekani. Sasa hizi na haya matatizo yaliokuwepo kwa sisi tumekaa kwa mpira kwa muda mrefu kidogo, ndio sababu ya kuanzishwa kwa bodi ya ligi. Vilabu vilikuwa vinalalamika kwamba hawapati pesa zao kutoka federation. Utawala uliokuwepo ukaona vilabu hebu vijiendeshe vyenyewe, kwa zile hela za udhamini watakaa nazo wenyewe, watalipana wenyewe. Ndio maana huko kwenye bodi hela za Premier League zinakwenda bodi ya ligi, ni kwamba wakimaliza tu kwa NBC, si kaja nani hivyo sponsor, wa vilabu vinapewa hela zao straight to the account, kwa sababu wana manage ni wenyewe, ni vilabu wenyewe wana manage hiyo. Sasa huku kwenye hili shindano ni kwamba tunarudi kule kule nyuma ambao tulikuwa tunaukimbia, tunarudi tena kwamba unachukua fedha ile unasubiria utakata kwenye hili jambo lingine. Jambo hilo haliwezi kuzungumzika vizuri, sio good governance. Ushauri wangu ni kwamba ipatikane, yani tulipofikia sasa hivi, sincerely I don't see them sit on the table kwamba wakae huku TFF, shirikisho likae upande mmoja, su klabu ikae upande wa pili, wao wenyewe wakae chini wazungumze. That one is it take ages. Na tukumbuke very clear, sijui kitu hiki kwamba watoto tunaelewa hivyo, tuna CHAN in the next two, si mwezi mmoja ujao, si mwezi mmoja na nusu, wenzetu wanaandaa timu zao. Sisi sijui timu yetu inaandaliwa lini, ligi haijaisha, na sisi ni wenyeji, tunaenda kwenye mashindano tukiwa na timu ya aina gani, na bado tuko na hizi chaos ambazo zinatuzunguka hapa. Sasa hiyo ni level nyingine ambayo natakiwa tuiangalie katika mtazamo wetu wote pamoja. Kama hawa ndio walioko tupeleka, then are we going in or tunaenda ku chaos, tunaenda ku show off kwamba sijui kwenye sisi watu wa IT wakati mwingine tunasema garbage in garbage out. Kwa tunachokifanya sasa hivi ndicho kilichoathiri kwenye CHAN, afu tunaondolewa kwenye hatua za awali, na sisi ni wenyeji.
Asante sana Saad Kawemba.
Nashukuru jamani, asante, endelee na jukumu lenu na sisi tuendelee na masuala mengine.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.